Leo tuingie kwa undani credit score ambayo tunaongelea hapa.
Ndio.
Kuna aina tatu za credit score. Credit score yenyewe ni hiyo madata, yani ni hiyo maongezi ambayo watu wanasema credit score ambayo kampuni ambazo zinapana madeni zinaangalia. Lakini kwa undani kwa credit score nako kuna kitu wanaita fiscal score. Fiscal score ni hiyo thamani ya credit score yako. Kwa sababu fiscal score ndo watu ambao wanataka kupatia deni wanaangalia. Wanasema huyu jamaa anatumika, anafanya kazi kama napana mfano kama anatumika anapata net salary. Net salary, nikizungumza net salary yani ni salary ambayo unapata ukishatosha tax.
Yes, hela ambayo unapeleka nyumbani.
Hela ambayo unapeleka nyumbani ukishatosha tax. Wanaweza kuangalia wanasema tukachukua huyu mtu, tutamchukua na mke wake, tukae pamoja, maybe wanaweza kaingiza kama 7,000 ama 5,000. Hiyo ndio wanaita fiscal score ambayo benki inaweza kuangalia sema una thamani gani tukikupa deni kwa miaka 30. Unaweza tulipa ama huwezi tukalipa. Kuna ingine ya mwisho ambayo ni vantage score. Vantage score ndio ambayo unaingia, ukiingia kwa benki yako unaangalia nina maybe 700 ama 600. Hiyo ndio wanaita vantage score. Lakini fiscal score ndio yenyewe ambayo wa benki zinaangalia kama wewe una hiyo thamani ya kuweza kulipa. Hii ni kitu ya maana sana kwa sababu ukienda kwa benki unaangalia credit score yako unaona hivyo vitu vyote. Kuna kampuni tatu ambazo zinaangalia credit score yako. Kuna hiyo TransUnion ambayo inaangalia, kuna Equifax na kuna Experian. Hizi ni kampuni tatu ambazo unaweza kutumia kuangalia credit score yako. Unaweza kufanya kila siku, kila wiki ama kila mwezi.
Na hiyo credit score ukikuja kufuatilia hiyo video ambayo amesema itakuwa hapa juu, utakuja kujua ni kuanzia ngapi mpaka kungapi. Utakuja kuelewa hivyo vitu vyote na ni jinsi gani unaweza ukaiboresha, viko kwa hiyo video ambayo mtakuja kusikia. Na tuendelee tuangalie wakati umeshaona credit score yako iko sawa na ni wanaangalia umeshalipa, hakuna deni, vitu kama hivyo, hujafungua.
Hakuna deni, yes.
Na ukikuwa katika hatua ya kuuza nyumba, usikuje kufungua credit ya mpya wakati una mpango wa kwenda kuuza nyumba, kwa sababu hivyo vyote wanaviangalia. Na kitu kingine, usikuje kushindwa kulipa katika zile hela ambazo unalipa kama una mpango wa kwenda kuuza nyumba, kwa sababu kuuza nyumba ni vitu ambavyo wanaangalia kama utakuwa mwaminifu kwa hela ambazo watakukopesha, kwa sababu zitakuwa ni nyingi sana.